Nyakati wa pili 32 mstari wa 17 anasema tena, yani tena maana yake akarudia tena. Kwa watu wengi wameumizwa, baada ya muda unaanza kupona, ukasikia tena vitu vinasingiziwa juu yako, vitu vinanenewa juu yako, vitu vinazushiwa juu yako tena. Angalia tena, akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kuambia akisema, kama vile miungu ya mataifa ya nchi isivyowaokoa watu wake na mkono wangu, vivyo hivyo na Mungu wa Hezekia hata waokoa watu wake na mkono wangu. Umebezwa mpaka na Mungu uliyemkimbilia. Unaona watu wanabeza mpaka wokovu wako? Maana yake wanambeza Mungu wako. Walijifanya wamekimbilia mahali, wamejifanya wameenda kuabudu, wamejifanya siku hizi ni waumini, wamejifanya siku hizi ni kanisani, wamejifanya siku hizi watakatifu. Si umesikia kama maneno hayo? Tutaona wanamtukana Mungu wa Israeli. Wanamtukana Mungu uliyemkimbilia. Kwa nini? Ni mlango. Sababu alishakuumiza na maneno nyuma. Kwa hiyo wanajua watafuata njia namna hiyo. Mungu atusaidie. Alafu wakasemaje? Wakawalilia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi watu wa Yerusalemu waliokuwako ukutani, kuogofisha, kufanyaje? Kuogofisha na kuwafadhaisha hata wapate kutoa mji. Unaona target yake? Hata wapate kufanya nini? Leo tungesema hata wapate kukushika moyo wako, kukushika maisha yako. Basi. Na ukishikwa utaona somo lililopita, unakuwa mtu wa manunguniko. Mtu hawezi kunungunika tu from nowhere, eti unaanza tu. Hapana, kuna vitu umetendewa kaanza kunungunika. Hesabu sura ya 14, hawajaanza kunungunika tu, waliletewa habari mbaya, wakakatishwa tamaa, wakaambia wewe unajitia moyo nini wakati mimi mwenyewe nimeenda kupeleleza hiyo nchi, nimekuja mwenyewe nimekutana na kitu kigumu, leo utaniambia nini? Wewe sembuso utakwenda wewe. Kaumia, wakanungunika. Kumbe lengo lao wapate kutoa nini? Mji. Jambo hilo likawa chukizo mbele za Mungu. Sasa leo watu wangapi wanakoseshwa? Si wako wengi wamekoseshwa, heshima zao zimeshushwa. Anasema mbona najitahidi Sumbe? Sumbe unaniona kila Jumapili, kila Jumatano nimekuwa mtii. Sawa, kama umetoa mtii, lazima ujue kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu gani ambacho kitawakamata watu wasiwe na furaha. Unajua kuna watu wanaishi hata dunia hii hawana furaha. Ni mradi anajikaza kwa sababu ameshakuwa mtu mzima, lakini kwa kweli hana raha. Akiona watu wengine wanacheka anawashangaa. Amefurahia nini jamani? Yeye akicheka tu mradi tu anafungua fizi. Inua mikono yako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwana wa Mungu. Na haya ni mambo ambayo ulitegeshewa, hukujua vita vya kiroho na hukujua adui anafanyaje kazi ili kutoa mji, ili kukamata maisha yako ya kiroho. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na mbinu za shetani na maajenti wake wanavyolemaza watu kiroho ili wasifikie kwenye utukufu wako. Baba, nimesikia, nimeelewa. Mahali popote nilipofungwa nikawa mlemavu kiroho, naomba unifungue. Na mahali ambapo nilijikosesha mwenyewe kwa kujua au kutokujua, nashuka kwako Bwana, naomba unisamehe. Ninatubu Mungu, naomba unisamehe. Na mlango huo uliopata nafasi ya kuniumiza, ya kupigwa, wa kushushwa, hiyo roho, huo mlango ufunge sasa Bwana, na unikomboe Bwana, sawasawa na Yusufu ulivyomtuma mtumishi wako. Maana neno lako linasema hata wakati ulipowadia ulilituma neno lako Kumfungua mtumishi wako Yusufu, nifungue na mimi jioni ya leo. Unitenganishe Bwana, uniinue tena kutoka ulemavu wa kiroho, ili nistawi Bwana kwa kuweko wewe Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funga macho yako, inua moyo wako. Baba, angalia watu wako, angalia kanisa lako, angalia na nchi yako Bwana ya Tanzania, angalia na uzao wa watu wako hawa, angalia na wazazi wao Mungu waliowalea. Hata mimi nililelewa na wazazi. Angalia wakati nakuwa nilikuwa na amani na furaha kwenye mji wetu, lakini wakati najua kupambanua mema na mabaya na kujua nini maana elimu, nini maana maisha, mali zetu ziliisha, tukaingia katika tabu. Adui akapata nafasi kumiliki boma, akawa anaua anavyotaka, akawa anachinja kama vile mtu anavyofuga mifugo yake na kuku wake, anapochinja sana anapojisikia. Yamkini wako wengi waliotendewa mambo hayo Mungu, na kwa sababu hiyo nilikomboa ukanitia nguvu ili nisimame niwe wakili wako kwa ajili ya kutoa matamko katika nchi, katika kanisa. Na kusihi Bwana, wote waliopigwa, wote walioshushwa, wote walioumizwa na katika ulimwengu wa roho wakawa walemavu wa kiroho, na wengine Bwana wakapata majeraha ya kudumu. Ndio maana wanapoangalia wengine waliumizwa na watumishi ambao waliacha njia yako, wakawanenea laana na wakajua wamelaaniwa, na wakatambua kwamba wamelaaniwa, na wakaambiwa wamelaaniwa. Ee Mungu wa Ibrahimu. Na wengine wakatamkiwa maneno mabaya, wengine wakasingiziwa, wengine wakakalishwa vikao vya kesi na Bwana wakaibishwa, kumbe ilikuwa ni kushushwa kiroho, na sasa wamekuwa walemavu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa matendo makuu, ninakuita Bwana, kila boma, kila mlango, kila mwanadamu aliyeingia hapa, angalia mahali walipofungwa, angalia njia ya kwao, angalia anga la kwao, maadui wabaya na wabaya wote waliokamata njia zao, waliowashusha mioyo yao, kwa jina la Yesu ninakufungua sasa, sasa hivi, kwa jina la Yesu ninakufungua sasa, sasa hivi, kwa jina la Yesu ninakutenganisha na ulemavu wa kiroho. Uweza wa Bwana unashuka, maana yeye anakujua mpaka historia yako, anajua kutoka utoto wako, kwa sababu umemkimbilia ili ije isikike. Hakuna laana kwa walio ndani ya Yesu Kristo, maanake lazima usafishwe namna hii. Nami natamka kwa jina la Yesu Kristo, uweza wako Bwana, ambao kwa wale walioumizwa wao wamepona sasa, lakini ni walemavu wa kiroho. Ndio maana unaweza mtu akavunjika mguu, anaweza akavunjika mkono, na ukaambiwa huyu mtu alipata ulemavu kwa sababu alivunjika, lakini saa hiyo imani kwamba ni bado ni amevunjika, maana yake alishapona, lakini kiungo chake hakijakaa vizuri kwa sababu tayari ni mlemavu. Roho ya ulemavu, roho iliyosababisha ulemavu kwenye maisha yenu, kwenye huduma yako, kwenye jamii yako, kwenye uzao wako, kwenye kazi zako, kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako, kwenye tumbo lako, ulemavu wowote uliopitishwa na maadui, vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Ng'oka roho ya ulemavu. Kataa mateso. Kataa mateso. Walikupiga kwa mateso, wakaumiza moyo wako, ukaona kama Mungu hajakusaidia, ukaona kama Mungu amekuwa mbali na wewe, wakakuombea maneno mabaya. Kataa ya maneno, wakakutengenezea mambo magumu.
Mitego yao, haribu mitego yao, haribu masimango yao. Hautakuwa mlemavu tena, na kuinua maisha yako kiroho, na inua maisha yako ya kiroho, na inua hatua zako kiroho, na inua nguvu zako kiroho kwa jina la Yesu. Na kuombea nguvu ya uzima uweze kutembea kiwa mzima kiroho, na kuombea nguvu ya uzima wa Kristo ili uweze kutembea ukiwa mzima kiroho, usiwe mlemavu kiroho, ukawe mzima kiroho, ukawe na nguvu za kiroho, ukawe na mamlaka ya kiroho, ukawe na baraka za kiroho kwa jina la Yesu. Naona wengine kwenye ulimwengu wa roho wamefutiwa historia yao walipokufanya mlemavu kwa maneno magumu, kwa mapito magumu. Naona baadhi ya watu wamefutiwa historia yao kwenye ulimwengu wa roho. Wakasema ndio, hata kama kwao wana heshima hii, kwao wana baraka hizi, kwao wana kibali hichi, wakakufutia heshima ambayo tangia mwanzo Mungu aliweka kwenu, wakaifuta. Sema, narejesha heshima, narejesha heshima kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye maisha yangu ya kibinadamu. Narejesha heshima ya baraka zangu, baraka zangu za kimaisha, baraka zangu za kiroho, katika jina la Yesu. Na kufungua katika jina la Yesu Kristo, na kufungua na kukutenga na hayo mabaya, na haribu vikao vyao waliosaini kwenye ulimwengu wao, na haribu vikao waliosaini kwenye ulimwengu wao, na haribu vikao vyao, na haribu maneno yao, na haribu hayo mateso juu yako, na haribu hiyo historia juu yako, nafuta hayo maneno kwa jina la Yesu. Nainua historia yako upya, nainua jina lako upya, nainua baraka zako upya, nainua hatua zako upya kwa jina la Yesu. Hatua zako zisikutane tena na mambo magumu. Naondoa ule ugumu kwenye hatua zako, naondoa ule ugumu kwenye hatua zako, naondoa huo ugumu kwenye hatua zako, naondoa ule ugumu kwenye hatua zako, naachilia wepesi kwenye hatua zako, ukafikia heshima Mungu aliyotaka, ukafikia maisha ya kiroho Mungu aliyotaka, akafikia baraka ambazo Mungu alikuwekea kwa jina la Yesu. Hakuna mauti juu yako tena, hakuna kusingiziwa tena, hakuna kukataliwa tena, hakuna kunyanyapaliwa tena, hakuna kunyanyapaliwa tena, hakuna kuzuiliwa tena. Nafuta maneno yote yaliyowafanya watoto wako wawe walemavu. Nafuta maneno yote waliosingiziwa wakajibu mambo magumu ambayo hawakuyajua. Na yafuta hayo maneno. Nafuta hizo hukumu. Nafuta hayo maneno. Nafuta kuumizwa kwako. Nafuta ulemavu. Nafuta mambo mabaya. Nafuta hukumu yote iliyonenwa kwenye kizazi chako, iliyonenwa kwenye tumbo lako, iliyonenwa mauti kwenye anga lenu, iliyonenwa mauti kwenye njia zenu, katika jina la Yesu Kristo. Na kufungua na achilia na baraka za Mungu juu yako. Mikosi na balaa isiwe juu yako tena. Mikosi na laana ya kupoteza vitu, mikosi na laana ulioachiliwa, unapotezaga vitu, unapotezaga vitu, unapotezaga vitu vyako, unapotezaga vitu vyako. Na rejesha kwa jina la Yesu, na rejesha kwa jina la Yesu, na rejesha hazina zako, hazina zako. Sawa sawa na Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hazina zako mahali zilikofichwa, hazina zako zilizonyang'anywa, na rejesha kwa jina la Yesu. Amen. Pokea mambo makuu katika jina la Yesu. Pokea maono yako katika jina la Yesu. Pokea ndoto zako zikatokee katika jina la Yesu. Pokea maono yako katika Jina la Yesu. Pokea baraka zako katika jina la Yesu. Yakatokee katika jina la Yesu. Ukamiliki katika jina la Yesu. Ukamiliki maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Na wewe uliye mgonjwa, na wewe uliye mgonjwa, udhaifu wote kwenye mwili, kuanzia leo udhaifu huo uondoke. Kuanzia leo uondoke. Nasema na mifupa yako, nasema na tumbo lako, nasema na figo zako, nasema na moyo wako, nasema na ubongo wako, nasema na macho yako, nasema na kinywa chako, nasema na kiuno chako, nasema na mgongo wako, nasema na mikono yako, nasema na miguu yako, nasema na ndoa yako. Magonjwa yaondoke kwako, madhaifu yaondoke kwako, mateso yaondoke kwako katika jina la Yesu. Naachilia uzima kwenye viungo vyako sawa sawa na neno la Mungu. Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Naachilia uzima juu ya wote waliotaabishwa usiku na mchana na viungo vyao na miili yao inayobadilika badilika. Kutoka sasa hakutakuwepo na kubadilika. Kutoka sasa pokea uzima katika jina la Yesu. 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 Pokea uzima. Majini na mapepo, majini ya kichawi, majini ya kiganga, majini ya kwenye kaburi, kwa jina la Yesu, achilia mtu huyu, achilia watu hawa. Majini ya usiku wa manane, majini yanayovuruga fahamu usiku wa manane kwenye ndoto, wao wakinena magonjwa na kuharibu fahamu na kujua ulipanga nini, wao waje waharibu. Uliwaza nini, wao waje waharibu. Uliandaliwa na nani, wao waende kamvuruge. Kwa jina la Yesu, wamekuwa wakiharibu mipango yako. Umekuwa sio mtu wa kikao, siku na mchana unawaza hili, unawaza hili, unawaza hili, unawaza hili. Njia zako zilizoharibiwa, kuna yale mapepo yanayokuja kama magonjwa usiku kucha, unashindwa hata kulala. Roho ya magonjwa yanayotoka kwa wachawi, yanayotoka kwa wachawi, yanayotoka kwa wachawi, yavunjike kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natakasa tumbo lako, natakasa kifua chako, mateso yaondoke. Hautayakumbatia mateso tena. Walisema utakuwa mtu wa kukumbatia mateso. Ndio maana kila wakati unaumwa, na ukiumwa unafinyilika mwenyewe, maana yake unahuzunika mwenyewe, unakuwa kama mkiwa. Roho ya ukiwa, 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 ng'oka ukiwa, ng'oka. Naona roho ya ukiwa, mtu anakaa kama amefiwa, anakuwa kama mkiwa, ukiwa. Roho hiyo inaletaga mauti. Get out. Toweka katikati ya wana wa Mungu, toweka kwenye maisha yao. Nimekuamuru kwa jina la Yesu Kristo, achilia wanadamu wa Mungu ali hai, achilia taifa la Mungu ali hai. Get out. Wewe ulioombewa mabaya, kuna maagenti wanakuonea wivu usimiliki mali zako. Kwa hiyo wao wakakuombea maombi mabaya, lengo kukuharibu fahamu wako. Na kamata ufahamu wako, na haribu hayo maroho yaliyokaa kwenye ufahamu wako sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achilia fahamu zao. Naona watu waliokaa walipokuonea wivu wanakuombea mabaya, hata miliki basi, hata miliki basi, hata miliki basi, hata miliki. Roho za wivu zilizoomba maombi mabaya, na yafuta hayo maombi, na yarejesha kwao, yakawapige wao, aibu iwe kwao. Nafungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako. Shika nywele zako, Shika nywele zako tu, ni za kwako wewe, shika. Kuna kitu Mungu anakiondoa juu yako. Wote waliokuwazia mabaya wakavuruga fahamu zako na kufungua ufahamu wako, na kufungua ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu wako usifungwe tena. Wanapokuja kwenye ulimwengu wa ndoto zako uwaone mapema. Wanapokuzingira walikuwa wanakuja kwa sura tofauti. Sasa naamuru sura zao zitokezee waziwazi na utawapinga kwa jina la Yesu. Sura zao zitokezee waziwazi na wapinge kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Naona fahamu za watu zinaondolewa. Yaani walikuachilia kitu kibaya. Kuna baadhi waliachiliwa kitu kibaya. Walikunenea mabaya, ufahamu wako uvurugike. Alafu hiyo roho ikawa inashindana na wewe usiku, inashindana. Ndio maana unaona ndoto za ajabu. Hata ukitaka kuwajua ni nani hao wananizingira kwenye ulimwengu wa roho, hiyo kitu inapotea. Inakuwa kama fumbo. Kwa jina la Yesu leo fumbo hilo linafumbuliwa. Utawaona waziwazi katika jina la Yesu. Watesi wako wanapokujia kwa njia moja, utawakemea kwa jina la Yesu, watatawanyika kwa njia saba. Kwa jina la Yesu Kristo. Nafasi zako walioziharibia, walikuharibia nafasi ya fedha zako, nafasi ya biashara yako, nafasi ya jina lako. Narejesha, narejesha nafasi yako, nafasi yako, nafasi yako, nafasi yako, nafasi yako, nafasi yako. Walioikandamiza, walioikandamiza. Sema narejesha, narejesha nafasi yangu walioizuilia maadui kwa maneno mabaya, kwa maombi mabaya. Narejesha kwa jina la Yesu. Inarejeshwa Bwana. Mungu anafanya operation. Mungu anafanya kwa watoto wake wasio watumwa tena. Wengine hawajalipwa fedha zao. Umefanya kazi muda mrefu hujalipwa fedha yako. Kwa nini? Wivu tu uliinuka. Wivu tu uliinuka. Wasema kwa nini yeye apate hii tenda? Kwa nini apate hii tenda? Kwa nini siwe fulani? Kwa nini apate yenye hela nyingi? Wakakuzuilia, na baada ya hapo wakakunenea maneno magumu, na wewe kwa sababu ulikuwa hujayapangua, huo ni mlango. Kwa hiyo matokeo yake ni hata hela yako nyingine hujamaliziwa. Kwa jina la Yesu nadai hizo fedha, rejesha hizo fedha, rejesha hiyo nafasi, rejesha hiyo kazi, rejesha hiyo kazi. Nasema rejesha hiyo kazi. Omba, rejesha hiyo kazi, rejesha hiyo kazi, rejesha hiyo nafasi waliokuondoa, rejesha, rejesha kwa kiwango kingine, kwa kiwango cha utukufu, kwa kiwango kingine. Rejesha na hela zako, rejesha Bwana, rejesha nafasi yako ya masomo, rejesha nafasi yako ya elimu, rejesha nafasi yako ya shule, rejesha nafasi yako ya kampuni, rejesha watalii, rejesha fedha, rejesha wateja, rejesha, rejesha mashamba, rejesha hicho kiwanja, rejesha hizo nyumba, rejesha hizo mali, rejesha hiyo nafasi yako. Mwaka huu usipite nafasi yako huo umerudishwa. Urudishwe ukae kwenye hiyo nafasi, upandishwe na ingine ukae huko juu, uende kule ambapo Mungu alitaka. Rejesha kwa jina la Yesu. Kuna jambo moja Mungu ananikumbusha. Ananiambia hivi, yeye siku hizo za mwili wake alipotoka pale msalabani baada ya kuuawa mauti, maana ilikuwa lazima apitie mauti. Kutoka hapo alivaa mwili wa roho, akashuka kwenda kuzimu. Alipoenda kuzimu hakwenda kupigana na shetani, maana alishinda kihalali. Alishinda kihalali. Alishinda kihalali. Kwa hiyo alienda kuzimu, wala hakuwa na jeshi la malaika. Biblia haituambii kwamba alifuatana na jeshi la malaika. Biblia inatuambia kwamba alifufuka katika wafu. Si ndio? Kwa hiyo alivaa mwili wa roho, akaenda kuzimu straight kabla hajafufuka siku ya tatu. Alikuwa na kazi ya kwenda kuzimu. Alipoenda kuzimu, nuru yake kaangaza. Shetani akamjua huyu ndio mwana wa Mungu. Alafu yeye alichofanya, alifanya namna hii. Leta funguo za mauti na kuzimu uliomnyang'anya Adamu wa kwanza na mke wake. Alipewa hajapewa? Nyosha mkono wako namna hii. Kuzimu. Watu hao wamelisikiliza neno la Mungu kwa wakati, na Mungu amewapa kibali. Hivyo kuzimu, haki yoyote, haki yoyote, haki yoyote, mamlaka yoyote waliopewa watu hawa tangu kuzaliwa kwao ama kabla hawajazaliwa, haki ya elimu yao, haki ya kazi zao, haki ya ndoa zao, haki ya utumishi wao, haki ya baraka zao, Ya uzima wao uliowanyang'anya Lucifer, rejesha. Mwambie achilia, mwambie achilia mamlaka yangu, achilia heshima yangu, achilia fedha zangu, mwambie achilia watoto wangu, achilia mume wangu, achilia boma letu, achilia uzima wangu. Mwambie achilia. Shetani achilia. Mnyang'anye sasa funguo. Mnyang'anye. Mnyang'anye. Zinyakue. Zinyakue. Wewe saidia mpaka yule. Nyakua. Nyakua Bwana. Usiogope, chukua. Chukua. Ndio maana usiku ulikuwa unaenda kwenye ndoto unachukua. Chukua. Chukua vitu vyako. Chukua ndoa yako. Chukua watoto wako. Chukua kazi yako. Chukua. Yes. Chukua uzima wako. Maana walikaa na uzima wako wakakuachia magonjwa. Chukua. Chukua. Yes. Yes. Wala hutashindana na shetani, maana kwa uhalali chukua. Kwa uhalali wa jina la Yesu chukua. Kwa uhalali wa jina la Yesu chukua. Chukua walichokinyang'anya cha kwako. Wakakuachia mizimu, wakakuachia roho za mizimu, wakakuachia kutaabika, wakakuachia njaa, wakakuachia maskini. Ondoa hiyo vitu, chukua utajiri wako, chukua heshima yako, chukua baraka zako, chukua mji wenu, chukua. Wewe chukua Baba. Yes. Chukua uzima wako, ondoa ulemavu, ulemavu rudi kwao. Wewe chukua. Magonjwa yabaki kwao. Wewe chukua uzima. Wewe chukua ujauzito huo. Wewe chukua watoto wako. Wewe chukua future yako. Wewe chukua baraka zako. Leo ni finali. Leo ni finali kwa ajili yako. Leo ni finali kurejeshewa vitu vyako. Kurejeshewa vitu vyako. Kurejeshewa hazina yako. Kurejeshewa heshima yako. Kurejeshewa ujana wako, ubaba wako, boma lako. Kurejeshewa, kurejeshewa, kukusanyiwa. Hautapoteza tena, maana vimerejeshwa. Hautapoteza tena, maana umerejeshewa.
Shika tu kifua chako. Baba, kanisa lako linakupenda. Hatuna maneno ya kutosha Bwana jinsi unavyotutendea. Na mambo hayo ameniambia muda mfupi yanaenda kutokea katika miili ya damu na nyama, ili watoto wako wawe na nguvu ya kumiliki maadui wasiwaweze tena kwenye baraka zao. Ndicho alichonena Mungu. Na kwa sababu hiyo Baba, naomba sasa badala ya mateso ya warudia na kuwakumbatia, wakumbatie wewe Mungu. Kama ambavyo Yohana kati ya wanafunzi 12 alikupenda na akawa anaegema kwenye kifua chako. Watoto wako Mungu waegeme kwenye vifua vyako Bwana. Wafunike na pendo lako. Wafunike na pendo lako, maana umeondoa ulemavu, umewainua kiroho. Sasa Baba, wakuone kwa pendo la ajabu. Wakuone ukiwainua kwa utukufu wako wa ajabu. Wakuone ukijidhihirisha sasa, maana wamepokea matamko mbalimbali kwa utukufu wako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Sema amina.